Wiki iliyopita kulikuwa kuna video ambayo Zari aliiposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram akielezea namna gani ambavyo anachukizwa na mwaka huu wa 2021 na anatamani sana hata kesho tu mwaka huu uweze kuisha na hatimaye kuweza kuingia mwaka 2022. Watu wengi wakawa wanajiuliza ni nini haswa ambacho kinamfanya Zari aweze kuchukia mwaka huu wa 2021. Kuna baadhi ya watu wakasema sababu kubwa ni kutokana na ugonjwa wa corona ambavyo umeaffect biashara zake na nini, kwa sababu kama ambavyo najua Zari ana shule yake, ana chuo chake kule South Africa na wanafunzi wengi walikuwa hawaendi chuo kwa sababu ya issue nzima ya corona. Hivyo watu wakahisi kwamba huenda biashara zake hazijakaa vizuri, ndio maana Zari the Boss Lady akasema kwamba mwaka huu ni mwaka ambao hautamani, ni mwaka ambao haupendi na anatamani sana uweze kuisha haraka. Lakini pia kuna baadhi ya watu wakaenda mbele kidogo na kusema kwamba sababu kubwa ya Zari kuongea maneno kama yale ni kutokana na kutokuwa na mtu wa karibu kabisa. Of course mwaka huu mwanzoni kabisa Zari tulihisi kwamba amerudiana na Diamond Platnumz, lakini baadaye ikaonekana kwamba hapana, Diamond Platnumz yuko kivyake, lakini pia Zari pia yupo kivyake. Hivyo hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kati Diamond Platnumz pamoja na Zari, japokuwa Diamond Platnumz akienda South Africa, anaenda kwa Zari vizuri, wanapiga picha nzuri kabisa, lakini pia Zari akija Tanzania anafikia nyumbani kwa Diamond Platnumz na anasema kwamba Diamond akiwa anahitaji kuingia chumbani kwa Zari basi itabidi Zari aweze kutoka nje na vitu kama hivyo. Hizo ndio heshima ambazo Zari pamoja na Diamond Platnumz wamewekeana pale ambapo wanakutana kwa pamoja. Sasa kuna nini hasa ambacho kimemkuta Zari mwaka huu? Jambo lingine, kuna baadhi ya watu wakasema kwamba ni kutokana na Zari kuachana na King Bae na Zari kutodumu na watu wengi katika mahusiano yake ya kimapenzi. Hiyo ndio sababu kubwa kabisa ya Zari kuchukia mwaka 2021. Lakini leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari tumegundua kitu kingine ambacho kimempata Zari the Boss Lady. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady amekuwa offline ndani ya siku 4. Ndani ya siku 4 Zari hajaposti chochote kupitia akaunti yake ya Instagram, na posti yake ya mwisho ilikuwa ni siku 4 zilizopita. Kwa maana hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Tangu siku ya Ijumaa Zari hajaposti jambo lolote kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wengi wanajiuliza kuna nini haswa ambacho kimepelekea Zari kuwa mkimya namna hiyo, kwa sababu hatujazoea. Mara nyingi sana tushazoea ukiingia Instagram unakutana na picha mbalimbali, unakutana na video mbalimbali ambazo zinamuonesha Zari akiwa anacheza na familia yake, lakini this time imekuwa tofauti kabisa. Zari ameamua kutulia na Zari hajaposti lolote ndani ya siku 4. Watu wanajiuliza ni nini ambacho kinaendelea. Kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa kidogo na hofu kwamba huenda Zari anaumwa na vitu kama hivyo, lakini mpaka sasa hivi hatuna taarifa kamili haswa kuhusiana na nini ambacho kimepelekea Zari kutoposti au Zari kuwa offline ndani ya siku 4. Ni jambo la kushangaza sana kwa sababu sasa hivi ni likizo na Zari anapata muda mwingi sana wa kukaa nyumbani, na hivyo inamaanisha kwamba anapata muda mwingi sana wa kuwa online na vitu kama hivyo, lakini Zari hajaonekana online na Zari hajaonekana kabisa Instagram ndani ya siku 3 siku 4. Watu wanajiuliza kuna nini. Kupitia comments mbalimbali, asilimia kubwa ya mashabiki wameanza kucomment kwenye ukurasa wa Zari na kumuuliza kama yuko okay na kama kuna shida yoyote basi aingie online na kwa taarifa kwamba kuna nini. Lakini pia huenda Zari ameamua kutulia na kupata muda mrefu na mzuri kabisa na familia yake, kukaa kujadili mambo na vitu kama hivyo. Huenda hiyo ndio sababu kubwa kabisa ya Zari kutoongea lolote kupitia Instagram. Of course, kama mwanamama ni lazima apate muda, ni lazima apate wakati kati yake yeye pamoja na watoto wake, waweze kuwasiliana vizuri, waweze kuongea mambo ya maisha na nini na kuenjoy vizuri. Sio muda wote wako Instagram, inakuwa kidogo haipendezi. Basi hapo chini naomba uweze ukaniandikia comment yako yoyote kuhusiana na Zari kukaa offline. Wewe umegundua hili na lina affect vipi furaha yako ambayo asilimia kubwa ya watu wengi wanapenda kuingia Instagram kwa sababu Zari amefanya hivi, lakini leo hii ukiingia Instagram haukutani na jambo lolote la Zari the Boss Lady. Basi hapo chini Naomba uweze ukaniambie imeaffect vipi furaha yako ambayo ulikuwa unampenda Zari, ambayo ulikuwa unaingia Instagram kwa sababu ya Zari the Boss Lady. Naomba hapo chini tukutane na uweze ukaandika comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Cha muhimu zaidi, uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante sana na nikutakie siku njema.